Mzima? Ah, yani nimechoka ndugu yangu, nimechoka sana. Yaani natamani angetokea mtu akanisaidia hata kwa siku ya leo kumchamba. Mambo mengi, nimezingirwa na makazi kazi nini nini, yaani angekuja mtu, angetokea mtu, yani ningemshukuru, angenisaidia kumchamba.
Dadangu, hiyo imeisha hiyo, wala usijali. Katika sekta ya uchambaji mimi niko vizuri, wala usijali.
Subiri kwanza.
Katika sekta ya uchambaji I say mimi namba moja, niko vizuri kinyama. Yaani nitamchamba yeye, baba yake mzazi, mama yake mzazi, shangazi yake, mjomba yake, yani ukoo mzima. Kwa hilo ondoa shaka. Kwa sekta ya uchambaji niko vizuri. Aniambie, tunamchamba yeye au ukoo wake?
Mimi mbona sijakuelewa? Kuelewa unamaanisha nini?
Wewe wakati napita hapa nimesikia sauti kwamba unatafuta mtu wa kwenda kumchamba mtu. Mimi niko vizuri, nipo hiyo sekta.
Mimi simaanishi hivyo kakaangu. Mimi nina mgonjwa yuko hospitali ambaye ni babangu. Hapa nilikuwa natamani nipate mtu kwa siku ya leo akanisaidie kumtawaza. Yaani ni mgonjwa ambaye yupo kitandani hapo hapo, hawezi kwenda hata haja. Mtu wa kwenda kunisaidia kumtawaza ndicho nilichokuwa namaanisha.
Kumtawaza?
Ndiyo, kumtawaza. Wewe umetoka huko unakurupuka kurupuka unaanza kudandia dandia. Kakaangu vipi wewe? Eh? Na shida gani watu mkija yani hamsikilizi vizuri au hamuulizi changamoto nini mnakuja mnakurupuka? Eh? Ila sio mbaya, unaweza ukanifaa kwenda kunisaidia kumchambisha. Wewe shida yako si hela?
Wasemaje dada?
Eh, shida yako si hela. Twende ukanisaidia kumchambisha yule mzee.
Wewe umerogwa nini?
Nimerogwa nini? Si umesema wewe mwenyewe unaweza?
Kuwa na adabu wewe, kuwa na heshima.
We kaka vipi, adabu inatoka wapi?
Wewe wapi wewe?